Tosha. Tafsiri ya haraka haraka ni kwamba game plan imefeli. Kwa hiyo kwa sababu Simba walikuwa hawatengenezi at least mashambulizi. Unajua kuna kufika langoni alafu kuna at least kutengeneza shambulizi kwa kuprogress mipira. Walikuwa hawafiki, maskini ya Mungu. Wanaishia katikati. Kwa hiyo Yanga nao walikuwa wanakuwa direct sana wanapowini mpira kutokea eneo la katikati, hao wamefika langoni. Hiyo ni pati ndogo sana kimchezo. Lakini overall naweza nikasema jambo moja. Unajua hili swala sio la kimpira, lakini inabidi tulibebe tu kama lilivyo kwamba
Sawa namna gani?
hii naweza nikasema ni laana ya mashabiki wa Simba.
Kivipi?
Of course utanielewa tu. Laana ya mashabiki wa Simba imepelekea matokeo haya. Laana, unajua maana laana?
Elewa
Mashabiki wa Simba mpaka tunakuja kwenye idabi hawajatendewa haki kwenye vitu kibao. Nafikiri wewe unaelewa. Kwanza, jambo la kwanza, kama viongozi walikuwa wanajua wanakuja kucheza huu mchezo, kulikuwa hakuna sababu yoyote ya msingi ya wao kutoa taarifa siku masaa machache kabla ya mchezo kuchezwa. Automatically waliwaacha dilema mashabiki wa Simba kwa muda mrefu sana mpaka inafika siku ya dabi, jambo ambalo sio correct. Sio correct. Yaani unajua kabisa tunaenda kukabiliana na mpinzani mgumu kwenye mchezo ambao unaamua matokeo. Umekaa zako kimya. Inafika muda wa mchezo mashabiki wanataka kuja kusapoti timu yao, hawaelewi. Mimi kuna watu walikuwa wananipigia simu asubuhi, naweza nikakuonyesha hapa. Watu wananipigia simu wananiuliza, Dulla, mechi ipo? Je, Simba wanapeleka timu? Yanga wanapeleka asubuhi ya leo.
asubuhi ya leo
Imagine huyo mtu kama yupo Morogoro anaweza akafika siku ya mchezo. Sasa inapotokea anashindwa kuja, kuna rafiki yangu mimi anaitwa Ikram, yupo Zanzibar. Amenipigia simu ameniambia, bana, nimeshindwa kuja Dar es Salaam kwa sababu sijui kama Simba watafanyaje, wataleta timu. Na alikuwepo tarehe 8 pia. Alitoka Zanzibar kaja hapa na familia yake, na kwa bahati mbaya mechi haikuwepo. Kwa hiyo mashabiki wanavyojiorganize na kuchukizwa na kile kitendo cha viongozi wao kutowaweka bayana, hiyo peke yake tu ni laana. Lakini kumbuka pia kuna wale wana vinyongo, kwa nini Simba imekuja kucheza? Unavoprint taarifa kwenye ukurasa wako wa kijamii kwamba bana, sisi tarehe 15 tunapeleka timu, ikitokea mchezo umebadilishwa hatuto utambua wala hatutocheza. Mashabiki wanatofautiana uelewa. Kuna mtu anasikiliza moja kwa moja jambo linalotoka kwenye viongozi wa juu, mambo mengine pembeni yote aongee nani aongee nani hataki kujua. Klabu yangu tarehe 15 imeniambia inapeleka timu, tarehe tofauti haichezi. Ina maana tunaamini kuna zaidi ya asilimia hata 40 ya mashabiki wa Simba waliamini kwamba Simba waleti timu uwanjani. Tunakubaliana hapo. Sasa inapotokea timu imekuja, manake umewasaliti wale mashabiki ambao ndio wanakupa wewe nguvu ya kupambana. Kinachotokea nini? Kumbuka hapo hapo kwa mashabiki kuna kamati za mafundi, kuna watu wako Kigoma huko, of course hawaji uwanjani, lakini nakwambia tu kitu kimoja. Inawezekana na mchango wake ambao wewe mimi na wewe hatuwezi kujua, sio unanielewa? Yaani huko Kigoma huko ndani ndani.
kamati ya ufundi hiyo.
Ana mchango wake moja kwa moja kwenye klabu, kupitia mambo yao ya kiufundi wanajua wao.